Wa kipindi gani?
Si Chama wa Simba huyu wa sasa hivi.
Au wa kipindi wa sasa hivi? Mimi sitaki ugomvi na watu ba. Unasemea Chama huyu wa sasa hivi au unasemea Chama wa kipindi
Chama huyu Triple C Mwamba Lusaka.
kwamba
Yaani ubora wake pale kusanya wachezaji wako, unajua kuna Mudathir Yahya kusanye, sijui kina Azizi.
Chama wa sasa hivi huyu
Huyu.
naonea huruma sana.
Kwa nini?
Ukikuta washabiki wa Yanga wanaangalia mpira, kuna kautulivu fulani.
Kana kuwepo.
Kana kuwepo kama Yanga wanacheza mpira hiyo siku. Kana kuwepo. Hata ukiangalia vinywaji mezani, vinywaji vilivyonunuliwa au walivyovaa, au tukipita ukiangalia perfume wanavyonukia nukia perfume, umeona bana? Nenda kwa wenzetu.
Inakuwaje?
Ni maneno, ni matusi. Yaani huwezi kuangalia mpira pale mtu wa heshima. Umeona kama umekaa nao hivi. Wale jamani noma, wana maneno. Wakishinda sasa barabarani huko maboda boda, yani ni hatari, makelele, manini barabarani, msongamano, nini nini.
Wao wanasema sasa hivi wanawapokonya lile kombe, yule mwali anawapokonya.
Bana, si tuko hapa. Kwanza hawana hela.
Bwana usiseme hivyo. Wewe kila chama wapo pale wanalipa pesa nzuri.
Baba, ule mgogoro wa Chama umeusahau. Walikuwa wanagombania nini?
Akasema hana nidhamu.
Hana nidhamu. Yaani unakosa nidhamu kwenye maokoto.
Kwani maokoto
Baba, hata ungekuwa na demu wa namna gani? Midemu mikorofi ile mikarumbembe kwenye maokoto inatuliaga kama inaficha makucha kabisa.
anajua hapa nikizingua natimuliwa.
Natimuliwa naacha maokoto sasa na maokoto. Pengine na wadai hawasemi. Sasa wewe mambo yaache. Wewe iko hivi, huwezi ukatoboa kwenye game kama hauna noti baba. Noti tu. Noti. Noti lazima iwepo.
Lakini chini ya tajiri, umeona?
Nani? Nani?
Umeona?
Ni tajiri sasa.
Kwa nani?
Inategemea sana wenyewe wanavyomfurahisha. Ukimfurahisha vizuri tajiri ananyosha mkono. Ukileta mbwembwe mbwembwe za kiujanja ujanja tajiri anakunja.
Kama mliwapiga 5 msimu ule raundi iliyopita. Kinachofuata?
Mama yangu. Yaani ni netball, wewe utaona tu. Utakuwa sasa hivi.
Bwana usiseme hivyo, Simba wataogopa.
Netball. Kwa sababu ukiangalia pale kwanza wachezaji wa Simba wengi wameshakuwa ni mababu we.
Umri umeenda. Sasa kuna Onyango ashaondoka.
Nani?
Kuna Onyango ashaondoka. Sasa hivi hapo vijana.
Kama nani?
Kuna Aishi Manula, Ayubu, Lakledi.
Mr. Kibifu na watu basi nikawataja hapa ukasema oh, lakini kiukweli Yanga ina wachezaji vijana. Alafu wana nguvu. Alafu wanacheza kwa hali, yani wanacheza ile kwa munkari kabisa, anatafuta goli anatafuta goli. Umeona bana? Na mpira unaona zile touch zinazogongeka mle.
Pasi zinaenda.
Sasa.
Oh, lakini mbona kama sasa hivi kumekuwa na shida dakika za mwishoni Mudathiri mpaka afanye yake.
Hivyo si vimisimu tu. Alafu hivyo ni vimisimu vinatokeaga tokeaga. Umeona? Na ukumbuke hapa kulikuwa kuna maafcon. Si ndio? Hapa karibu maafcon haya. Maandalizi ya kule, afu wachezaji wengi wameenda kule, wameenda kule. Sasa timu yetu tunaipunguza, si ndio bana? Kwa hiyo tukabaki vile vile, wale wameenda kule, wameenda kule na hivyo. Wengine timu zao zimetolewa bado watu majonzi majonzi na nini ndio wanarudi rudi sasa kwenye nafasi zao. Si umeona leo? Ngapi leo?
Wameuasha moto. Sasa
Mapema tu dakika ngapi? Waya, waya.
kwa uwezo wa wachezaji wa Yanga, mchezaji mmoja wa Yanga unafanisha na wachezaji wangapi? Watu kuna muda walikuwa wanafanisha Chama na uwezo kuliko wachezaji wawili wa Yanga.
Chama wa kipindi gani?
Si Chama wa Simba huyu wa sasa hivi.
Au wa kipindi wa sasa hivi? Mimi sitaki ugomvi na watu ba. Unasemea Chama huyu wa sasa hivi au unasemea Chama wa kipindi
Chama huyu Triple C Mwamba Lusaka.
kwamba
Yaani ubora wake pale kusanya wachezaji wako, unajua kuna Mudathir Yahya kusanye, sijui kina Azizi.
Chama wa sasa hivi huyu
Huyu.
naonea huruma sana.
Kwa nini? Au kisa umeona ile mechi na Azam wametetereka kidogo?
Nilikuwa nataka nizungumze neno hapa. Sasa nitaonekana mimi sina nidhamu, lakini acha hata ninyamaze. Sitaki ugomvi na watu kina Chama au nini. Ni jamaa zetu, tukisema ukweli itaonekana labda vipi. Tunaacha tu nikae tu kimya.
Kwa maana hiyo kusema Yanga ina wachezaji bora kuliko Simba.
Hiyo sinajulikana.
Ongea ukweli.
Hiyo inajulikana. Wewe sio timu iko mbele kila muda. Yaani timu ukiona inachukua ubingwa kila muda ina maana ina ubora wa hali ya juu.
Watu wanasema mpira mchezo wa bahati, kuna muda nyinyi mlikuwa mmekaa vibaya au kwa sababu bosi
Mchezo wa bahati kipindi kile tulikuwa tuna maokoto. Kumbuka swala tulikuwa tunatembeza bakuli. Si ndio bana? Tunatembeza bakuli lakini tuko nyuma ya wale washikaji. Si ndio? Wakikata kona tuko nao. Wenyewe wana maokoto, wana hela. Lakini mbona sisi hatuna maokoto, kuna matimu yana maokoto afu sisi tuko nyuma tu pale namba 2. Ukifanya ni namba 2.
Tulivyochukua maokoto zilikuwa ngapi juzi hapa?